Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niko pelako sikio ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Wakenya wameweza kupingana na hatua ya serikali ya Rais William Samoei Arap Ruto kutaka kuongeza wizara nyingine, yani cabinet ministry nyingine kwa hizi wizara 22 ambazo ako nazo. Wakenya wanasema kwamba hiyo itakuwa ni gharama kwao, kwani wataweza kuongezewa taxes ambazo itabidi walipe ili yule minister mpya mwenye atakuja kuteuliwa na Rais William Samoei Ruto aweze kulipwa mshahara wake, kwani hakuna mfanyakazi wa serikali ambaye atakuwa anafanya kazi ya bure bila kuweza kulipwa. Hichi kisa kimeweza kuanzia wapi? Sote tunaelewa kwamba hapa nchini maeneo kama vile Baringo, West Pokot, Marsabit pamoja na maeneo mengine yamekuwa na kitu ambacho tunaita insecurity, utovu wa usalama, mahala ambapo tunapata kwamba bandits ama ukipenda kwa lugha ya Kiswahili majambazi, wezi wa mifugo wamekuwa wakiwahangaisha wananchi wa maeneo ya North Rift, wakiwa wanawaibia mbuzi, wakiwavamia wananchi usiku, kitu ambacho kimeweza kusababisha mashule kuweza kufungwa mapema kabla ya wakati wake, kitu ambacho kimeweza kusababisha hata wawekezaji wameweza kususia kuelekea upande ule wa North Rift kuweza kufungua biashara zao pale kwa kile ambacho wanahofia kwamba kuna utovu wa usalama. Unaelewa kwamba kipindi ambapo kuna utovu wa usalama unakuta kwamba biashara pamoja na mashule hayawezi yakaweza kufanyika katika maeneo hayo. Serikali ya Mheshimiwa Ruto kipindi cha kampeni iliweza kuahidi kwamba iwapo wataweza kuchukua uongozi wataleta usalama, kitu ambacho ni kizuri, hatujaweza kupingana nacho. Sasa hii leo, mpenzi mtazamaji, wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kupropose kwamba waweze kuunda new ministry ambayo itakuja kudeal na what we call insecurity in North Rift of Kenya. Unanielewa? Yaani waweze kuunda ministry ambayo iko in charge of North Rift of Kenya, upande wa Kipsigis. Kumaanisha yule waziri ambaye atakuja kuteuliwa lazima atatoka upande wa Kipsigis, upande wa Kalenjin, kitu ambacho kimeweza kughadhabisha wananchi kwa sababu hiyo ni kuendeleza what we call tribalism, kwa sababu we have an internal security docket which is headed by mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki, na Kithure Kindiki ministry yake ya internal security ndio inafaa kuhakikisha kwamba usalama wa hapa nchini upo kila kona ya taifa. Pili, Wakenya wameweza kusema kwamba tuko na wizara ya defense ambayo inafaa kushirikiana sako kwa bako na wizara ya internal security ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata usalama hapa nchini na wala sio kuanza kuunda ministry nyingine mpya. Unanielewa? Kipindi cha Uhuru Kenyatta, of course, kulikuweko na bandits upande wa Rift Valley, Northern Rift. Kipindi ambapo kulikuweko na bandits, Bwana Fred Matiang'i aliweza kupewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuleta usalama upande wa North Rift. Sio eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuunda wizara mpya. Hapana. Uhuru Kenyatta aliweza kuhakikisha kwamba ametumia ile wizara ambayo ilikuwa inaongozwa naye Bwana Fred Matiang'i ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuleta usalama upande wa North Rift. Na nielewa.
Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video tuweze kusonga mbele. Jinsi ambavyo unaona hapo, ili niweze kukupea sababu ambazo zimeweza kufanya wananchi kupingana na hatua hii ya serikali kuweza kuunda ministry mpya. Hapo jinsi ambavyo unaona ni kwamba MPs proposes creation of Ministry of North Rift Affairs to deal with rising insecurity. Of course, ni jukumu la hili serikali ama hii serikali kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata usalama wa kutosha, and that's why nimeweza kukuambia kwamba wizara ambayo inafaa kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata usalama wa kutosha ni wizara ya mambo ya usalama wa ndani ambayo inaongozwa naye Kithure Kindiki. Kwa maelezo kidogo wakasema kwamba the National Assembly's Cohesion Committee has proposed a raft of measures aimed at promoting security in the North Rift following rising cases of banditry. During a meeting on Friday, April 12, the MPs proposed the creation of a special ministry dedicated to North Rift affairs in addition to the issuance of special guns in dealing with the bandits. Yaani, hii ministry kazi yake kubwa itakuwa kwamba waweze kununua silaha za kupigana kama ni G3, kama sijui ni rifle, sijui nini. Unajua mimi si msomi wa makombora. Waweze kununua silaha za kupigana. Hiyo ndio itakuwa kazi ya hii ministry ambayo itakuja kuunda ama kuundwa mpya na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Wakenya wameweza kupingana kabisa na hatua hiyo. Na kitu ambacho kimeweza kufanya Wakenya kuweza kupingana na hatua hii ya kuweza kusema kwamba waunde ministry mpya ambayo itakuwa ni ya North Rift Affairs ni kwamba watakuwa wanaeneza what we call tribalism, kwa sababu lazima wataweza kumchagua mtu ambaye anatoka upande wa Rift Valley, Kalenjin Nation, aweze kuhakikisha kwamba ndiye atakuwa anaongoza hii wizara, kwa sababu ndugu zetu Kalenjin ndio wanajua ama wanajuana wao wenyewe, na hichi kitu kitachangia sasa kila eneo hapa nchini watake kukua na wizara zao. Watu wa Kisii watasema kwamba waweze kuundiwa wizara yao. Watu wa South Nyanza upande wa Luo watasema kwamba waweze kuundiwa wizara yao ambayo itakuwa ina deal na disaster ya maji. Unaelewa, kipindi hichi cha mvua kuna zile sehemu ambazo mvua inanyesha alafu inafunika, alafu maji ya mvua yanafunika nyumba. So na wao watahitaji waweze kuundiwa wizara yao ambayo itakuwa ina deal na disaster management. Watu wa upande wa Kikuyu, Mount Kenya, na wao watahitaji wizara yao ambayo itakuwa ina deal na pombe, kwa sababu hivi karibuni tumeweza kuona Rigathi Gachagua akijaribu kuhakikisha kwamba anamaliza uuzaji wa pombe upande wa Mount Kenya, na wao watahitaji waweze kukuwa na ministry ambayo itakuwa inahakikisha kwamba wanamaliza pombe. In short, kila eneo hapa nchini watakuwa wanahitaji ministry, and that's why Wakenya wameweza kupingana na hii hatua, kwa sababu wanasema kwamba it will encourage tribalism. Kitu cha pili ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kupingana na hatua hii ya Rais William Ruto ni kwamba Wakenya wataenda kutozwa tax nyingi ili ziweze kumlipa huyu waziri mpya ambaye atakuja kuchaguliwa. Unanielewa? Wakenya watakuja kutozwa tax nyingi ili ziweze kuhakikisha kwamba zinamlipa huyu waziri ambaye atakuwa anachaguliwa. Sasa mtazamaji wangu, hichi sio kitu ambacho kinafaa kumshinda Rais William Ruto kuleta utulivu upande wa West Pokot, upande wa Baringo, upande wa North Rift. Because kipindi cha kampeni Bwana Ruto alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa na plant banditry upande wa North Rift ili kuweza kumchafulia jina asichaguliwe kama rais. Na ni kitu gani ambacho sasa hivi kimeweza kuzuia Rais William Ruto kutoleta usalama upande wa North Rift? Up to an extent anataka kuweza kuunda wizara mpya. What about upande wa Mandera?
Upande wa Lamu, upande wa wapi huko Garissa, si hata na wao watataka waweze kuundiwa wizara yao ambayo itakuwa ina deal na Al-Shabaab. Mkenya kama huyu aliweza kutoa maoni yake baada ya serikali kuweza kusema kwamba wanataka kuweza kuunda ministry ya North Rift Affairs. Mkenya kama huyu akasema kwamba government have weapons and trained officers. They should deal ruthlessly with bandits terrorizing innocent people of North Rift, not creating a new docket. Aya, Mount Kenya region should also have Ministry of Illegal Substances, e.g. drug affairs and alcohol. Kitu ambacho nimekuambia, kila sehemu iko na matatizo yake. So kila sehemu itakuwa inahitaji wizara yake ili tuweze kukua na usawa. Umeweza kupokeaje hii hatua ya serikali kutaka kuweza kuunda new ministry? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr. Eagle 8.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha.
Kabisa.
Nimeshukuru tena sana.
Kabisa.
Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja, ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi umeweza kufunga shule, wamerudi nyumbani, na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri sahi. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje uko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mumeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter.
Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.